Rejea, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Mbosso Khan aka Mr Romantic, ametuambia hapa inatokana na nyimbo zake. WCB lebo kubwa inazidi kuwa kubwa zaidi. Kila mmoja anafanikiwa, wewe mambo mazuri, Bosi Diamond Platnumz mambo mazuri, Rayvanny, Queen, Lava Lava, kila kitu kinaenda vizuri kabisa, au sio? Hapo mwaka huu kulikuwa kuna story nyingi sana na bado zinaendelea baada ya mtoto mwingine wa WCB Harmonize kuondoka. Wewe uko naye, ukoje naye jamaa? Unaweza usalama anaweza kukumind akiona umewasiliana naye kwa mfano?
Sidhani kama unaweza kanimind, lakini kama nilivyokuwa tumetoka kuongea hapa, mimi siwezi kuwa, sipendi kuwa muongo wala kuwa mnafiki.
Yeah. Yeah. Okay.
Najitahidigi sana. Mimi binadamu siwezi kuwa kamili, ila kuna muda hebu tujaribuni kuwa kamili. Hatuwezi kuwa kamili, ila tukijaribu kuwa kamili maana yake hatutopenda kuweza kuwakwaza wenzetu.
Okay.
Yaani itakuwa ndo msingi mzuri sana. Awali kipindi tuko pamoja, lebo moja, tulikuwa ni watu ambao tunafanya kazi pamoja, ila hatukuwa na chemistry ya kusema tulikuwa na urafiki mkubwa sana.
Yes. Okay. Wewe kwa upande wako.
Yes. So kwa upande wangu hata mimi na yeye pia, hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia hatukuwahi kuwa ile wana sana.
Ah, yeah.
Mfano kama mimi ukinikuta na Queen Darleen au Rayvanny au labda bosi mwenyewe Diamond.
Ah. Okay.
Yaani tulikuwa ni washikaji, tunakutana ofisini tunafanya kazi, vipi, ilikuwa kwenye njia hiyo. Kwa hiyo nikisema sasa hivi tuna mawasiliano mazuri ya kupigiana simu mara kwa mara, pia nitakuwa nakudanganyeni, nitakuwa mwongo.
Utakuwa unadanganya. Okay. Okay.
Hatuna mawasiliano hayo, yeye anafanya harakati zake na mimi pia nipo kwenye lebo yangu nafanya kazi zangu.
Unahisi baada ya Harmonize kuondoka, kwa sababu kuondoka kwake ilikuwa mkataba haujaisha, kulikuwa kuna mvutano hapa na pale, hela zikalipwa, unahisi Diamond ilimuuma kiasi ambacho labda aliwabadilikieni ninyi akisema labda pia na nyinyi mtakuja kumfanyia yale yale?
Diamond kama Diamond, yeye ni binadamu.
Eh.
Binadamu yote ana roho ambayo inapokea kila aina situation.
Okay.
Kuna muda unakuja wakati mbaya, roho itapokea wandah, wakati mbaya nitafanyeje? Kuna muda utakuta wakati wa furaha, basi utafurahia. Sitaki kuamini kwamba alikasirika au alikuwa ameumizwa sana na tukio hilo, lakini pia sitaki kuamini eti aliona kawaida.
Oh, yeah, kweli.
Vyote vinawezekana. Unajua, ukiachilia mbali kuwa msanii wako au kijana wako, kuna hali fulani labda pengine tunavyokutana ofisini, tunakutana zile moment zinaweza zikatokea, sio yeye bosi tu, hata yeye aliondoka anaweza kana kumbuka hizo moment kwamba kipindi kama hichi pengine nilikuwa na wanangu tunafanya kitu fulani.
Okay.
So hivyo vitu huwa vinatokea, but siwezi kuiongelea nafsi ya Diamond.
Okay. Yeah. Okay.
Yeye ndo anafahamu anavyojisikia ndani yake.
Anavyojisikia. So ukiwa naye unamuita boss au unamuhitaji?
Nikiwa naye hapendi kuitwa bosi. Kipindi na saini mikataba au mwanzoni naingia Wasafi, nilikuwa namwamkia, hapendi sana. Naweza kumwambia shikamoo bro, akaambia usipende kuniamkia wewe bwana, shikamoo hapa kina Tale. Nikamwambia shikamoo boss, shikamoo. Akaambia usiniamkie mdogo wangu.
Oh yeah.
Kwa baada ya kuzoea pale nikanamwona anaitwa Bigi Bigi. Bigi. Nikamwambia vipi bro, vipi Bigi? Ndio hivyo, vipi bro, vipi Bigi.
Okay.
Au Simba, yani ndio majina unamuita Chibu. Ila ukimuita boss yani haizimikia hata kidogo.
Una vibe naye sana na mara nyingi mnapenda sana kutaniana. Yeah, okay.
Yeah, sana.
Na wengine wanahisi kama anakupendelea sana wewe. Yaani kama sasa hivi Mziwanda ni Zuchu, lakini wewe ulikuwa unapata treatment ya Uziwanda sana.
Hapana. Mimi sitaki kuamini kwamba ananipendelea sana. Nyakati ziko tofauti sana. Kila jambo linawasilishwa kwa wakati wake na pengine kila mtu analipeleka kwa wakati wake na ambao anaona mimi sahihi. Cha kwanza unavyoniona hapa, mimi sipendagi kufanya maamuzi yoyote bila kushaurika. Napendaga nipeleke kazi yangu kwa kiongozi huyu na kiongozi huyu na kiongozi huyu, wairidhie kwenye nafsi zao wote. Bwana, tumeplani tutoe Sina Nyota. Unashaurije bro? Ah, usifanye hivyo, naende nitachukua nitapeleka kwa viongozi huyu na huyu. Yaani napenda ile. Sasa pengine hivyo discipline yangu labda, au pengine kwa sababu tulishakuwa na urafiki before, sijakuwa Wasafi, tulikuwa na hiyo chemistry ya yeye kunipenda mimi sana na mimi nikanampenda sana kama kakaangu, pengine hiyo imechangia. Kwa hiyo baada ya kuwa karibu tumejikuta undugu, yani urafiki umezaa undugu kwenye kufanya kazi, yani imekuwa familia kubwa. Leo hii naweza nikamwambia swala langu akalipokea kama swala lake.
Na yeye anaweza kanambia labda swala lake ambalo pengine mimi naweza nikalichangia hata mawazo, kwa sababu hutamchangia nini Diamond hela au hapana.
Mm.
Hata mawazo naweza nikampa na nikamwambia ipo hivi ipo hivi.
Eh.
Tunaweza tukaa studio na kazi yangu Simba nimeandika hadi hapa, ndugu yangu, ubongo wangu umeishia hapa, naomba nisaidie vitu vidogo.
Hapa. Okay.
Akanimwagia hapo, andika hivi hapo, fanya hivi hivi. Inaweza katokea jana, ndugu yangu upo wapi bwana, na mimi na kimeo changu leo, njoo na wewe tushirikiane, nitaenda. Hiyo sio kwangu mimi tu na Diamond, hiyo kwa Rayvanny, kwa Lavalava, kwa Zuchu, kwa msanii yote tuna hiyo chemistry ya kuchukua kazi, kuzileta ofisini, kuchambuliwa. Ila nafikiri roho tu sio labda na mapenzi yake.
Mm. Okay. Sawa sawa. Well, miongoni mwa kitu ambacho pia kilitrend sana mwaka huu ni yeye kuachana na Tanasha. Ilikuwa open na Tanasha, wewe ulifanya naye kazi la V bonge moja la ngoma, lakini baadaye ndio hivyo hasira zake kaachana na bosi, na nyie vijana wote mkachezea tofali mkapigwa block, na wewe nikashangaa hata Mbosso ulimkosea nini bibie huyu?
Nashukuru. Hapana, mimi na Tanasha Donna hatujawahi kuwa na tatizo.
Eh.
Hatujawahi hata kugombana.
Eh.
Hatukuwahi kuwa na shida.
Okay.
Tulikuwa tunakutana, tunasalimiana mambo shem nini, tukafanya kazi pamoja nini hivyo, yani hatukuwahi kuwa na tatizo.
Mm.
Na wala hatukuwa na story sana, ila tulikuwa tukikutana tunapiga story, tunasalimiana.
Chombo ya bosi.
Shemeji tena usingizi wa bosi. Kwa hivyo kama kulitokea tatizo labda nilimkwaza, pengine mimi sifahamu.
Eh.
Yeye binadamu pengine aliondoka nalo rohoni.
Okay.
Ila kumbukumbu yangu nzuri inaniambia bila kukosea, sikuwahi kumkwaza.
Mm.
Na hata yeye hakuwahi kunikwaza.
Ulijisikiaje baada ya kuona umepigwa hivyo?
Kawaida ni lazima ushtuke, hey, imekuwaje?
Eh.
Lakini sasa unaona kama kaweza kumfanyia hivyo mtu ambaye ndo mzazi mwenzake au ni mpenzi wake.
Mm.
Sasa mimi nitakuwa nani? Na mimi ni msanii tu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Well, unaizungumziaje status ya WCB sasa hivi? Kwa maana ya kama label, mkoje, unity na nini?
Hakuna mabadiliko zaidi ya yale niliyoyakuta kipindi nasainiwa.
Mm. Okay.
So mimi sio mwanzilishi wala sio mwanzo wa Wasafi. Kwa hiyo nikisema nizungumzie sana kwa status au profile ya Wasafi, sidhani kama itajitosheleza mimi kuielezea.
Yeah.
Ila mimi naweza nikaigusia kwa pale nilipoikuta mpaka sasa hivi.
Mm.
Mwaka 2017 mpaka sasa hivi bado tuko vile vile.
Okay.
Upendo kwa vile vile, utendaji wa kazi kwa vile vile, bidii za watu za kazi kwa vile vile.
Mm.
Zaidi na zaidi naona tu Mwenyezi Mungu kazidi kutubariki.
Yeah.
Kwa kipindi nakuja mimi tulikuwa hakuna hata radio, lakini sasa hivi ukitaja Wasafi upande wa wasanii basi utaigusia kuna media.
Mm, yeah. Na media pia.
Ukiondoa hivyo ofisi imekuwa, tumeweza kuongeza, viongozi wameweza kuongeza msanii mwingine wa kike Zuchu, anafanya vizuri, watu wamempokea. Ukiachilia hivyo riski imepanuka sasa hivi. Ukimzungumzia Mbosso ambaye tulikutana mara ya kwanza, aliyekuja na gari nyeusi, leo amekuja na gari nyeupe.
Naona kama mheshimiwa mbunge anakwenda jimboni kwake.
Kwa hizo ni jambo la kumshukuru, ni neema za Mwenyezi Mungu, namshukuru Mungu.
Yeah. Sure.
Ukimzungumzia Mbosso ambaye alikuja, ulikutana naye awali, ni Mbosso ambaye alikuwa bado hajakamilisha vitu vingi, lakini leo namzungumzia Mbosso ambaye naye ameweza kuwapa zawadi hadi wazazi wake, kawajengea, kawatafutia na usafiri kidogo, kwamba wazazi wangu nao wanaweza wakasema bwana, kwenye mziki wa mtoto wetu si tumewambulia hichi, japokuwa bado safari ni ndefu mbele, labda kuna neema zaidi na zaidi, lakini imetokea ghafla na mimi nikaondoka, basi wazazi wanaweza kusema bwana, marehemu mtoto wetu alituachia hichi na hichi.
Yeah. Sure. Mm. Okay. Sawa sawa. Na plan zako ni kuendelea kukaa WCB kwa miaka mingi zaidi ijayo, au na wewe utakuja kumvunja moyo Diamond?
Sana. Mimi naweza nikakaa miaka mingi sana.
Okay.
Sitaki kuongea hivi labda kwa sababu niko bado Wasafi au kwa sababu kuna mwingine alishazingua, kwa hiyo yeyote atakayezungumza ataonekana mieyusho.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini nikitia nia huwa namuomba Mwenyezi Mungu aniridhishe na kile kidogo kidogo chenye haki yangu.
Mm. Okay.
Yaani Mwenyezi Mungu niridhishe nafsi yangu na kile kidogo ambacho ni haki yangu.
Mm.
Lakini pia usinipe moyo wa tamaa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu.
Okay.
Lakini pia usinipe roho ya kusahau wapi nilikuwa nimetoka.
Mm.
Yaani hiyo ni misingi thabiti sana. Lakini pia huwa namuomba Mungu anipe mafanikio yenye heri na mimi. Najua kuna watu wana mafanikio lakini wanapata nayo tabu. Mtu anaweza akawa na majumba magari lakini halali vizuri.
Yeah, sure.
Hali vizuri, hana amani. Lakini mimi namuomba pia Mungu akinipa mafanikio, anipe mafanikio yenye heri na mimi.
Mm-hmm.
Lakini kwa kila jambo ninalofanya lisiwe linaenda kumkwaza yoyote aliyehusika kwenye career yangu ya muziki.
Ndio maana mpaka leo hii mimi kwenye kazi zangu na kwenye riski zangu basi Mkubwa Fella yupo.
Oh yeah.
Mzee.
Okay. Mpaka leo.
Mpaka leo.
Speaking of Mkubwa Fella, nakumbuka ndugu zako Aslay, Beka pamoja na Enoch. Mkoje naye? Nafahamu Enoch mwana freshi, Beka pia. Story nyingi ilikuwa kwa Aslay. Mkoje naye sasa hivi mwanao?
Kulitokeaga mieyusho.
Okay.
Ishatokeaga mieyusho nyuma. Kuna kipindi alini unfollow from nowhere kwa sifahamu.
Okay.
Mimi binadamu nikaambiwa bwana, mbona mwanao kwa unfollow? He, nikashtuka kidogo. Nikajua labda wana wamezingua, labda watu walitaka kuchezea account yake. Kwa nikaiacha ile kwa muda. Nikaona siku zinaenda, tukaona mbona kama jambo limekusudiwa. Alafu nakumbuka kuna mwana mmoja akanitumia message anaitwa Ibramondi. Akaniambia mbona mshikaji wako hakufollow, ka unfollow I mean. Alafu bado kama umemfollow. Nikamwambia mimi mshikaji wangu sina noma. Sasa si binadamu tuna nafsi mbili. Kuna nafsi moja unaweza ukawa unapokea neno kwa njia nzuri, lakini kuna nafsi nyingine bwana unalipokea neno kwa njia mbaya. Nikaanza kutana na bwana, na wewe jifunze kubalance shobo. Ngona mbona kama inakuja hivi inamaanisha hii, kumbe inaonekana nashoboka nini? Lakini hapo nyuma nilikuwa na support kazi zake.
Okay.
Tulisapotiana sana. Hadi mimi nilikuwa na support kazi zake kabla sijatoka. Hata nilivyotoka nikawa na support. Na yeye mwanzoni akawa ananisupport, lakini nakumbuka nilivyotoa na dekezo tu kuanzia pale ikaa kama kusapotiana kukakomesha.
Okay. Yeah.
Sasa nikaona kama wao ni support, basi na mimi ngoja nitulie, maana mwanzoni nilikuwa nikipost hata cover nakutana na hizo comment, wewe nao unashoboka sana sio na nini. Nikaona ngoja nipunguze kwanza, hawa wengine wasinikasirikie mimi.
Yeah, sure.
Kwa kizati kabisa, tupo kwenye kibinadamu, nitaweza nikaulizwa kwamba wewe na wenzako mko sawa, nitajibu Aslay, nitajibu Enoch niko naye sawa sana.
Yeah.
Beka tuna chat hadi mara mwisho amenitumia wimbo wake inabidi tufanye.
Okay.
Nikamwambia poa bro, nipo namaliza album, nikimaliza album tutafanya. Lakini Aslay hatuna mawasiliano muda mrefu sana. Yaani so uongo, muda mrefu sana inafika. Pengine baada ya kusainiwa Wasafi tu hatukuwa na mawasiliano tena.
Okay. Na Aslay inafahamika hayuko, hakuna chemistry nzuri kati ya Aslay na WCB. Unadhani kwa nini?
Siwezi kuifahamu hiyo
Yeah.
kwa sababu kipindi naanza kuyashuhudia mambo ya mitandao ya Aslay na WCB, Aslay na radio fulani, Aslay zile, mimi nilikuwa bado sijasainiwa Wasafi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ni mpenzi mtazamaji.
Yeah.
Kwa ukiwa mpenzi mtazamaji maana yake uruhusiwi kushadadia jambo ambalo ulifahamu. Kwa hiyo hadi sasa hivi mimi siwezi kufahamu nini kimetokea kati ya Aslay labda na radio fulani au Aslay labda na Wasafi, lakini kwa ninavyokaa mimi na watu wa Wasafi hawana shida na Aslay.
Okay.
Sijawahi kukaa siku moja kumsikia mtu anasema una hivi na hivi na hivi. Sijawahi kulishuhudia hilo. Haijawahi tokea. Wallahi billahi.
Yeah.
Yeah, haijawahi tokea hiyo kitu, lakini sijui labda kwa upande wake yeye. Yeah.
Okay. So una uoga unamchukulia kama ni mpinzani wako sasa hivi?
Haijawahi tokea hiyo. Yaani nikimchukulia kama mpinzani mimi ndo nitakuwa nazingua. Yaani mimi nitaonekana mieyusho sana. Kwa sababu mmoja wa watu ambao waliwashawishi watoto wengi kipindi tunakuwa tufanye muziki alikuwa Aslay.
Kabisa kabisa.
Achana na watu wanao rap. Watu wanao rap walikuwa kina Dogo Janja, kina Young Dee. Lakini kwa sisi ambao tulikuja kwa njia ya kuimba, tulianza kuamini kwamba kumbe hata umri wangu naweza nikaimba baada ya kumuona Aslay. Kwa Aslay alikuwa kashakuwa mkubwa tangu zamani, alikuwa ni msanii mkubwa.
Sure, sure.
Naenda kusema kwa mama nini mpaka sisi tunaenda mkubwa na wanawe, yeye alikuwa tayari yeye ni star tayari.
Star tayari. Yeah.
Tunakuja kwenye Yamoto Band, yeye akawa ni kiongozi wa Yamoto Band. Sio, unanielewa? Kwa mpaka bendi inakufa, yeye akawa anaendelea kutia mawe. Alishatangulia muda mrefu sana. Yaani mimi na Aslay, Aslay alishatangulia hatua nyingi sana yani.
Kitambo sana. Yeah.
Yaani sijui nikuelezeje hivyo. Aslay alinitangulia mimi zaidi ya miaka 3 nyuma kutoka. Ndio inakuja kuzaliwa Yamoto Band. Sio, unanielewa hapo vizuri? Yeah, so Aslay anatoka, mimi naanza sijui form 1 au form 2.
Yeah.
Ndio na yeye anatoka. Anaanza form 1 nafikiri. Kwa hiyo mimi naingia mkubwa naye form 2. Inakuja kuzaliwa Yamoto Band inamaliza form 4.
Okay.
Sijui unanielewa. Yaani kama miaka 3 nilikuwa pale mkubwa na naye. Kwa hiyo kuna miaka mingi hapo tayari alikuwa ameshafanyaje?
Kashasogea.
Ameshatangulia ya. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi hiyo ni familia yangu, ni brother, yani yote kwa yote yanayotokea, kujisemea Baba Levo all in all.
Okay.
Yani yote kwa yote yanayotokea ni familia yangu, ni ndugu zangu, na Nafsi yangu kama sasa hivi natamani sana kufanya nao kazi za pamoja.
Okay, unatamani sana eh?
Sana, yani natamani tufanye kitu kimoja
Kama Yamoto na Aslay akiwemo.
wote kama Yamoto.
Okay.
Hususan kama hivi ninavyoelekea tena kwenye albamu yangu.
Yeah, akiwemo ingetisha kabisa.
Ningepata tukipata wimbo moja ambao nimefanya mimi, Aslay, Beka, Enoch, ingekuwa kitu kikubwa sana.
Yeah. Kweli kweli.
Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu shahidi. Na uzuri wao wanafahamu hicho kitu kwa sababu paka tunafikia hatua za mwisho kila mtu anaanza kufanya kazi yake. Mimi nilikuwa chumba changu hiki, Aslay chumba chake hiki. Kwa alikuwa akitoka chumbani kwake asubuhi akija chumbani kwangu, alikuwa ananikuta analia kama mtoto yani.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa naiona hiyo situation ya bendi kufa.
Ah.
Nikawa naambia kabisa, wewe unavotoa nyimbo na wewe akitoa nyimbo na wewe akitoa nyimbo, bendi inakufa. Kama mtoto nakumbuka tulikuwa mimi, kuna rafiki yake mmoja anaitwa Osama, alikuwa yupo kwenye ya TMK.
Okay.
Alikuwa Osama, alikuwa kina Kasiani, kina Podo hao. Kwa hiyo alikuwa anaona, nilikuwa nawaelezea naambia tunapoelekea ni kubaya zaidi. Bora hapa kwenye hizi changamoto tunaweza tukazivuka. Unajua changamoto zikiwa zinazidi sana, ujue kuna neema kubwa sana ambayo pengine hamjawahi kuifikiria kwenye maisha yenu.
Okay.
Ndio maana kipindi cha corona kila mtu anailaumu corona. Ila mimi namshukuru Mungu kutuletea corona, imetupa pia akili. Wengine tumeanza kupata akili, kumbe natakiwa nifanye hivi haraka, ufanye biashara nyingi haraka, uwekeze, yani kichwa kimechangamka. Japokuwa tumepoteza ndugu zetu wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Yeah, sure.
Ila nikisema kwamba Mwenyezi Mungu atuletea hii kama somo, haimaanishi kwamba eti ndo nimependa kwamba hivyo kuja corona sasa, hapana. Imeathiri kwa kiasi kikubwa sana michongo ya watu. Mimi mwenyewe imeniharibia program. Nilikuwa natengeneza mazingira ya mwaka huu nijizawadie nyumba yangu, lakini hadi saizi nimesimama kidogo kwa sababu kuna vitu naogopa nisivifanye, alafu stock hawajitoshelezi.
Imekuwa yeah. Yeah.
Si unanielewa?
Ukaanza kuomba tena.
Ukaanza kuingia kwenye mitihani mingine. So hiyo inatokea, ila ni changamoto zinatokea, ila ukiachilia mbali kote na kote, natamani tufanye kazi hata moja au mbili, au nifanye kazi na Enoki, nifanye na Beka.
Okay. Sure.
Kama sasa hivi na beat ya Beka tayari ameshanitumia.
Ah, yeah. Yeah, wimbo wake.
Kaambia bro, yeye ya wimbo wake, nataka tufanye kitu kimoja.
Okay.
Nikamwambia usikonde bro. Namalizana na albamu yangu, naogopa kuchanganya madawa sasa hivi.
Yeah.
Inanitesa albamu, unajua kama nimejipanikisha sijai kutoa albamu. Kwa niko moto sana yani. Kwa nimwambia naomba, sitaki hii wimbo nikawa mimi ndo nimeiharibu. Naomba unipe muda mimi nimalize hii albamu yangu. Nikimaliza albamu tunafanya ngoma, tunaweza katoka kwenye timing nzuri sana.
Yeah.
Watu wakaipokea vizuri.
Okay. I think nibakishe vitu vingine vya kuongea album ikitoka, kwa sababu inabidi nitakaa na wewe tena kuzungumza mengine.
Kabisa, kabisa.
Lakini so far so good, tunaisubiria sana kwa hamu. Ina jina tayari?
Ndio. Jina lipo.
Inaitwaje?
Asiwezi kuambia sasa.
Ah, lakini huwezi sema sasa hivi.
Yaani jina lipo lakini siwezi kuambia.
Utakuwa umemwaga nini, surprise itakuwa unazipunguza.
Mapema sana. Kabisa. Kabisa.
Lakini unahisi itakuwa na nyimbo kama ngapi?
Nimeangalia albamu tofauti tofauti zilizotoka.
Yeah.
Nimenotice ukitia nyimbo nyingi sana
Kama inachosha watu eh?
kama inawachosha watu, afu so kuwachosha pia kuna baadhi ya nyimbo zinakufa.
Yeah. Oh.
Inaweza kawa wimbo ulikuwa mzuri sana ila kwa sababu ulitoa nyingi zitaenda zitakufa.
Okay. Yeah. Yeah.
Nataka niweke nyimbo zangu chache lakini zote ziwe mawe.
Okay.
Yaani ziwe kwenye 8 kwenye 10. Yaani lakini ziwe mtu akisikia hii atamani kuisikia ile, akisikia ile atamani.
Na zote mpya ama utatuwekea na za mwanzo?
Nafikiri tukiweka zote mpya itakuwa vizuri.
Utatisha. Please fanya hivyo.
Okay.
Kabisa.
Nafikiri tukiweka zote mpya itakuwa vizuri.
Yeah, ukiweka kuwa na 20, ukiweka na zile 3 4 zilizotoka ina make sense. Lakini zikiwa chache pia mashine zote, afu ndio kwa mara ndio kuna ile hamu kwamba nataka nitafute album ya, kwa sababu nyimbo zote karibu zote hujawahi kuzisikiliza.
Lakini anataka niweke chache afu zote ziwe mashine. Of course, yes. Kabisa.
Kila la heri Mbosso. Asante kwa kuendelea kuwa humble.
Asante sana.
Mara mwisho tulivyozungumza hujabadilika sana, zaidi tu ya kitembeleo kimechange.
Asante, nashukuru sana. Mkono wako nimeona, mkono wako ulishaanza.
Kitembeleo kimechange, of course soft na vitu kama hivyo ni vya kawaida, lakini tabia ule humble bado uko pale pale.
Namshukuru Mungu. Asante sana, nashukuru sana.
God bless you mwanangu, au sio?
Asante sana. Mungu akubariki sana naye.
Yeah man.
Nafurahi pia kukutana naye. Nakumbuka hata mara kwanza nilikwambia mimi ukiachilia mambo yote, mimi nilikuwa ni shabiki yako mkubwa sana.
Yeah. Kabisa. Wengi hawajui by the way.
Fahamu mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa kipindi chako cha Sitosahau.
Yeah. Sitosahau.
Yaani mpaka nilikuwa naweza kuagizia wale watu ambao walikuwa na waoji.
Oh, unaona sasa.
Sijui kuna jamaa alifunguaga mapipa ule kwenye maji.
Yeah.
Kuna jamaa, yani nakumbuka story nyingi. Unajua kipindi nafika hapa, siongee uongo, nilikuwa namsimulia videographer wangu kwenye gari. Ulivyokuwa unatupokea pale unatuelekeza.
Okay.
Nikamwambia umeona bro, vijana wengi wa sasa hivi hawamfahamu.
Yeah.
Kwa sababu yani hawafahamu Ile nafasi yake ya nyuma.
Okay.
Ile alikuwa anachukua masikio ya watu wengi sana kusikiliza kipindi chake.
Sana sana.
Kwa nini urudishi ile kitu?
Wengi wanataka irudi, lakini na wewe kwa sababu umesema itaongeza nguvu. So huko mbele ya safari, mbele ya safari tutafanya.
Mimi natamani irudi. Ile ni kitu kubwa sana. Kwa sababu gani?
Yeah.
Sitaki kuamini kwa kipindi kile ndo kulikuwa na watu wengi wanatamani kuzamia nchi za watu au labda tulikuwa wanataka kwenda Brazil au South Africa.
Oh yeah. Yeah.
Mimi naamini hadi sasa hivi kuna vijana wenye hizo tamaa na matamanio ya kwenda huko.
Wengi sana, wengi sana.
Wengine wanafanikiwa lakini wengine wanafeli.
Mm. Yeah.
Mimi na rafiki yangu alikuwa anaitwa Hashim.
Mm.
Jina lake jingine anaitwa Kanye West.
Okay.
Alikuwa ananifundisha English course.
Mm.
Kwa mwalimu mzuri tu wa Kiingereza. Hajawahi kusoma hata darasa moja.
Okay.
Lakini alipopata umri wa utu uzima, yeye akaenda moja kwa moja kusoma kozi ya Kiingereza.
Mhm.
Akanajua kuandika Kiingereza na kukizungumza vizuri. Huwezi amini Kiswahili unaweza kumwambia kiandike hapa akateseka. Ila Kizungu anakielezea vizuri.
Uh-huh.
Nakumbuka mwaka 2000 kama na 15 16 akatimka zake South Africa.
Mm. Mhm.
Hadi leo hatuna mawasiliano.
Oh.
Nakumbuka mara mwisho niingia Facebook kumsearch, nikaona picha yake moja ya mwisho kaposti muda mrefu sana.
Okay.
So kupitia yale anakuaga masomo pia. Tuna rafiki yetu mwingine anaitwa Shabani, ila jina lake maarufu alikuwa anaitwa Osama, naye pia yuko South Africa.
Yeah, man. Mm.
Lakini huyo Shabani sasa hivi anafikisha hata miaka 10 kwa sababu ni muda mrefu sana.
Oh. Okay.
Lakini hatufahamu kama yuko hai au amefariki. So kupitia kipindi chako tulikuwa tunajua vitu vingi, tunajua watu kumbe wana struggle hivi.
Yeah, man. Yeah.
Kuna siku nilisimuliaga hadithi ya jamaa alikula miogo sijui na wenzake.
Yeah, una kumbukumbu nzuri sana.
Mimi nakumbuka vitu vingi sana bro.
Sana.
Nakumbuka wewe kuna jamaa sijui alikuwa amefungwa mapipa akarushwa kwenye maji, wamerushwa mapipa na mkate. Sijui kile, yani nakumbuka vitu vingi.
Yeah.
Zile zilikuwa zinaongeza kitu.
Sure.
Trust me, kumsimulia mtu story yenye uhalisia inamjenga sana kibinadamu.
Mm. Sana, sana, sana.
Inamfungua upeo, mbali na hivyo vyote anapata, sijui niseme mnahitaji nyinyi wasomi, IQ sijui inapanuka, akili yake inapanuka, maarifa yanaongezeka.
Yeah. Maarifa anapata zaidi. Yeah.
So kwa sisi ambao wapenzi sana, kama mimi ni mpenzi sana kusikiza story, hadithi kupitia, kwa sababu sometime natumia maneno kuyaweka kwenye kazi zangu, lakini sometime najifunza vitu ambavyo kesho na kesho kutwa inaweza ikawa hadithi nzuri kwa watoto wangu na wajukuu zangu panapo hai inshallah.
Oh yeah. Mm. Yes. Mm. Kabisa kabisa. Mhm.
Kwa hiyo napenda kusikia hivyo vitu, na pengine sio mimi peke yangu, labda nawasemea na watu wengi ambao.
Mm. Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo tafadhali sana, asante, nashukuru sana.
Basi hilo nimelipokea, nitalifanyia kazi. Au sio?
Mungu akubariki sana.
Na wewe pia.
Asante.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi siku nyingine tena, kwa heri na God bless you too.